بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. من وصايا وأقوال أئمة أهل السنة والجماعة في الاتباع والنهي عن الابتداع. Bado tunaendelea na faslu hii, kauli ama wasia na kauli za wanachuoni wa kisunna katika kuhimiza kufuata sunna na kutahadharisha bid'a. Leo tunaanza na kauli ya 21. Qala wama ajmal wa arwa qawli al-alim al-amil al-zahid al-abid al-imam al-jalil al-Fudayl ibn Iyad rahimahullahu ta'ala haythu qala, na uzuri ulioje wa kauli ya mwanachuoni mcha Mungu Imam Al-Fudail ibn Iyad, Allah mrahamu, pale aliposema maneno yake mazuri, ittabi' turuq al-huda wala yadhurraka qillatu salikin, fuata njia za uongofu wala usidhurike na uchache wa wale ambao wanafuata njia hiyo. Wa iyyaka wa turuq ad-dalala wala taghtarra bikathrati al-halikin, lakini tahadhari na njia za upotevu na wala usighurike na wingi wa wale ambao wanafuata njia hiyo, bimaana wanaofuata njia ya haki ni wachache. Kwa hiyo usiangalie idadi, angalia haki. Na wanaofuata njia ya batil ni wengi mno. Vile vile usiangalie wingi wa watu, angalia kwamba hii ni batil, natakiwa niepuke. Kwa hiyo maneno ndani yake yanakuhimiza kufuata sunna, kwa sababu sunna ni katika haki, kama ambavyo yanatahadharisha kufuata bid'a, lianna bid'a dalala. Qala Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma liman sa'alahu an mas'ala. Ibn Umar radiyallahu anhuma alimjibu mtu ambaye alimuuliza swali fulani, akampa jibu la swali lake. Waqala lahu, yule mtu baada ya kujibiwa akasema, inna baka naha anha, baba yako amekataza hili ambalo wewe umeliruhusu. Yani inawezekana Umar ibn al-Khattab aliwahi kuulizwa swali hilo, labda akasema hili swala halifai, lakini alipoulizwa Abdullah ibn Umar akasema linafaa. Kwa hiyo baba akatoa fatwa tofauti na mtoto wake. Kwa hiyo Ibn Umar akaelezwa kwamba baba yako fatwa yake ni tofauti na hii yako. Qala amru rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahqqu an yuttaba au amru abi, hivi amri ya mtume alayhi salatu wassalam ndiyo yenye haki zaidi kufuatwa au amri ya babangu? Kwa hiyo nikionyesha kwamba hata kama baba yake amesema tofauti, yatakayofuatwa ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakana radhiyallahu anhu min ashaddi sahabati inkaran lilbid'a. Kwa hiyo alikuwa Ibn Umar ni katika masahaba wakali wanaoikemea kwa nguvu bid'a, wattiba'an lisunna, kama ambavyo walikuwa katika masahaba wa mstari wa mbele kuienzi sunna ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqad sami'a rajulan atas, siku moja Ibn Umar alimsikia mtu ambaye alipiga chafya. Faqal, yule aliyepiga chafya akasema, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ehe, dua nyingine hii, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa hiyo akaongeza na mbwembwe, akamhimidi Allah, akamswalia pia na mtume. Faqala lahu Ibn Umar, Ibn Umar akamwambia, ma hakadha allamana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi sivyo tulivyofundishwa na mtume. Bal qala, bali alichokisema mtume, idha atasa ahadukum, atakapopiga chafya mmoja wenu, falyahmadillah, amhimidi Allah. Bas, yani ulitakiwa kusema alhamdulillah. Hii wassalatu wassalamu ala rasulillah ni sala ya kumsalia mtume, lakini hapa si mahala pake. Walam yaqul, na mtume hajasema waliyusalli ala rasulillah, huyu atakayepiga chafya na amsalie mtume, mtume hajasema hivi. Sasa angalia hiki alichokiongeza huyu bwana, kwa watu wengine inawezekana kikaonekana cha kawaida tu, kwani kakosea nini huyu?
Sikamswalia Mtume bana. Kuna ubaya gani kumswalia Mtume baada ya kupiga chafya? Hakuna ubaya, lakini hapa kuna maneno tumefundishwa. Ukipiga chafya sema alhamdulillah. Hatujafundishwa baada ya kupiga chafya tumswalie Rasulullah. Kwa hiyo pamoja na kuwa salatu ala rasulillahi ni ibada, lakini imeletwa mahala ambapo sipo inakuwa ni bid'a. Kwa hiyo Ibn Umar akalikemea hilo, ni kuonyesha kwamba hakuwa anapenda kabisa aone sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zinatekelezwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo kwenye fatwa akawa mkali, lakini hapa kwenye maelekezo vile vile pia kawa mkali. Na haya mambo yanafanyika sana katika jamii ya Kiislamu, kujiongezea ongezea baadhi ya vitu ambavyo havijafundishwa na Rasulullah. Mara nyingine vinaonekana vidogo, lakini ni vikubwa. Mfano wa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hii ndiyo salamu aliyofundisha Mtume, kama utaikamilisha. Assalamu alaikum ya kusalimiana hii, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo salamu hii ina maneno au ina ibara tatu: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kuna wengine kuwasikia wanasema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, imekuwa kawaida. Sasa hii taala imekuja kwenye riwaya gani? Allah kweli taala, lakini hii salamu imefundishwa ina neno 1, 2, 3, 4, 5. Allah ukimtaja unatakiwa umhimidi, umtakase. Amesema Allah tabaraka wa taala, lakini kwenye salamu imefundishwa mwanzo mpaka mwisho. Je, kuna riwaya yote ambayo ina neno taala? Kama ipo khairan insha Allah, kama haipo basi taala hapa si mahala pake. وقال ابن عباس رضي الله عنهما لمن عارض السنة بقول أبي بكر وعمر رضي الله عنهما، na alisema Abu Bakar kwa yule ambaye aliipinga sunna kwa hoja ya kauli ya Abu Bakar au kauli ya Umar, kwamba wanaikataa sunna kwa sababu Abu Bakar amesema hivi, Umar amesema hivi. Akasema radhiallahu anhuma, yushiku an tanzila alaykum hijaratun minas samaa, imekaribia nyinyi yateremke mawe ya adhabu kutoka mbinguni yaje kuwaadhibu. Aqulu lakum qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar, mimi nawaambieni kasema Mtume, nyinyi mnasema kasema Abu Bakar, kasema Umar. Abu Bakar na Umar ni nani kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mpaka maneno yao yapingane ama yapinganishwe na maneno ya Mtume? Kwa hiyo maneno haya ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma vile vile anahimiza kushikamana na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. وصدق ابن عباس رضي الله عنهما في وصفه لأهل السنة، na amesema kweli Ibn Abbas pale alipokuwa anawasifia na kuwaelezea watu wa sunna, akasema hivi: an-nadhar ila ar-rajuli min ahli sunna yad'u ila sunna wa yanha 'anil bid'ah, kumtazama mtu ambaye ameshikamana na sunna, kumtazama tu anakuchochea wewe uipende sunna, kama ambavyo anakufanya uichukie bid'a. Kumtazama mtu wa sunna, kwa maana mwana sunna hasa, akhlaqi zake, muonekano wake, mazungumzo yake, muamala wake na watu, unakufanya uipende sunna na uichukie bid'a, kwa sababu ukiwatazama watu wa bid'a unawaona watu ambao wana mapungufu mengi sana, lakini wana sunna hata kama wanayo, lakini sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inawaongoza barabara. Kwa hiyo kumtazama tu mwana sunna inavutia kwenye sunna na inakufanya uzichukie bid'a. Huyo akiwa mwana sunna madhubuti, aliyekamilika katika kushikamana na sunna. Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Sufyan ath-Thawri Allah amrahamu, idha balaghaka an rajulin bil mashriqi, utakapokufikia ujumbe kwamba kuna mtu yuko mashariki ya ardhi huko, annahu sahibu sunna, lakini ujumbe umekufikia kwamba mtu huyo ni mtu wa sunna, fab'ath ilayhi bisalam, mtumie ujumbe kwamba nakusalimia mwana sunna na kupenda kwa ajili ya Allah. Faqad qalla ahlu sunna, kwani wana sunna wamekuwa wachache mno. Kwa hiyo hii maana yake ni kuipenda sunna na kumpenda vile vile aliyeshikamana Na sunna, na kumpenda mwana sunna ni katika sunna. Na unapompenda Muislamu mwenzako unatakiwa umueleze kwamba unampenda. Kwa hiyo ndio maana ya kumtumia salamu. Qala al-Imam Ayyub as-Sakhtiyani, amesema al-Imam Ayyub Allah amrahamu, inni la ukhbaru bi mauti ar-rajuli min ahli sunnah. Mara nyingine napewa taarifa ya msiba wa mwanasunna, kwamba mwanasunna fulani amefariki. Fakaanni afqidu ba'd a'dha'i, ninavyojisikia ni kama vile nimepoteza baadhi ya viungo vyangu, akimaanisha kwamba wanasunna ni watu muhimu katika hii ardhi. Kwa hiyo mmojawapo anapofariki, mimi najihisi ni kama vile kuna kiungo changu kimekatwa, kwa hiyo hata uwezo wa mwili wangu unapungua. Qala Ja'far ibn Muhammad sami'tu Qutaybah rahimahullah yaqul, anasema Ja'far ibn Muhammad nilimsikia Qutayba anasema, idha ra'aita ar-rajula yuhibbu ahla al-hadith, ukimuona mtu anawapenda wana sunna, ahla al-hadith maana yake ni wana sunna, مثل يحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي وأحمد بن حنبل وإسحاق بن راهويه. Ukiona mtu anawapenda watu wa sunna mfano wa hawa ni wasomi wa zama hizo. Ametaja Yahya ibn Sa'id, Abdurrahman ibn Mahdi, Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahawayh, wa dhakara qauman akharin, na akataja orodha ya watu wengine wana sunna wa zama hizo. Anasema ukiwaona ama ukimuona mtu anawapenda hawa, fa innahu ala sunna, tambua kwamba mtu huyo ni mwana sunna. Waman khalafa haula fa'lam annahu mubtadi', na yule ambaye anapingana na hawa, hawapendi, anawachukia, basi huyo ni mzushi, kwa sababu siku zote wazushi wanawachukia wana sunna na wanawapa majina mbalimbali ambayo ni ya kutia kinyaa katika jamii. Huyu ni kadha, huyu ni kadha, huyu ni kadha, lakini ukimwangalia unasema ah, mbona hafanani na hili jina? Kwa hiyo watu wa bid'a katika kuipiga vita sunna ni kuwapa majina mabaya wana sunna, lakini wana sunna huwa hawashtuliwi na majina. Huyu atamuita hivi, huyu atamuita hivi, huyu atamuita hivi, madamu wanaamini alichoshikamana nacho ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayumbishwi. Kuna majina ya zamani wana sunna wanaitwa na Wahabi, alisi kadhalika, hili jina halijawabadilisha. Na kabla ya hapo Wahabi ya karibuni tu alipodhihiri Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab zama za mwisho mwisho, lakini huko nyuma pia walipewa majina mengine mengi, tuliyasoma baadhi ya hayo majina: Alhashawiya, Almujassima, Almufawwida. Majina yote haya ambayo yanakusudiwa maana mbaya walipewa na sunna, lakini majina haya hayakuwapa hata kidonda, waliendelea kuwa wana sunna mpaka mwisho wa pumzi zao. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanachoangalia ni uhalisia, hata wakiitwa majina mabaya, madamu hum ala alhaq, basi wataendelea kubaki kwenye hiyo haki, kama walivyokuwa mitume wa Allah. Walipewa majina mengi mabaya, wengine wakaitwa wachawi, alikadhalika wenda wazimu, sijui makuhani, washairi, na haya yote pia akaitwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah akamwambia kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Usijali mtume, hata hao waliokutangulia wapo walioitwa wenda wazimu, wengine wakaitwa wachawi, lakini wewe si wajijua sio mchawi. Sasa wapata tabu ya nini? Yaani mtu akikuta wewe chizi alafu sio chizi, wakasirika nini? Kwa mfano ukikasirika maana yake wewe chizi kweli, alisi kadhalika. Lakini ukiitwa chizi wewe ukaendelea tu na maisha yako, ina maana aliyekuwa anaitwa hapo sio wewe, alikuwa anamuita mtu mwingine huyo. Lakini ukiitwa chizi, nani chizi? Chizi wewe. Sasa hapo unakuwa chizi nani? Ni wewe. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanawapenda Ahlus Sunna wal Jamaa wenzao, na wale ambao wanawachukia Ahlus Sunna wal Jamaa hao ni watu wa bid'a. Qala al-Imam Ibrahim an-Nakhai rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam Ibrahim an-Nakhai, law anna ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam masahu ala dhufrin lama ghasaltu iltimas al-fadl fi ittiba'ihim. Anasema lau masahaba wa Mtume Muhammad watapangusa juu ya kucha, mimi nisingefuta kile walichopangusa ili kutafuta fadhila za kuwafuata.
Yani hata kitu kidogo ambacho kinaonekana duni sana ambacho watakifanya masahaba, mimi nisingeenda kinyume na wao wala nisingeondoa athari hiyo. عن الإمام المجاهد عبد الله بن المبارك رحمه الله قال، لكن vile vile Ibn al-Mubarak amesema, i'lam ay akhi, tambua ewe ndugu yangu katika iman, anna al-mauta al-yawma karama likulli muslimin laqiya Allah ala sunnah, kwamba kufariki ni heshima kwa kila ambaye atafariki akiwa ni mwanasunna. Kwa hiyo katika mauti ambayo unatakiwa ujiombee ni ufe katika sunna. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Fa ila Allahi nashku wahshatana, kwa Allah tunashtaki upweke wetu. Wa dhahaba al-ikhwan, na kutowekewa na ndugu. Wa qillat al-a'wan, na uhaba wa wasaidizi. Wa dhuhura al-bid'a, lakini Allah pia tunamshtakia kudhihiri kwa bid'a mbalimbali. Wa ila Allahi nashku adhima ma halla bihadhihi al-umma min dhahab al-ulama, na kwa Allah tunashtaki jambo kubwa lililosibu umma huu ambalo ni kutoweka kwa wanachuoni. Wa ahli sunna, na kutoweka kwa wanasunna. Wa dhuhura albid'a, na Allah vile vile tunamshtakia kudhihiri kwa bid'a. Kwa hiyo ikiwa hali ndio hii, wanachuoni wametoweka, wamebaki wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wao, na bid'a zimedhihiri, kikubwa ni kumwomba Allah kufa katika sunna, na Allah tuongoze katika hilo. Qala al-Imam al-Abid al-Fudail ibn Iyad rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam al-Fudail, inna lillahi ibadan yuhyi bihim al-bilad, Allah azza wa jalla ana waja wake ambao ndio sababu ya uhai wa miji. Hao waja ndio sababu ya miji kuwa hai. Mji kuwa hai maana yake Uislamu kuwepo na sunna kuenziwa, ndio uhai wa mji huu. Sababu kiasli juu ya ardhi kuna makafiri na Waislamu, na Muislamu ndiye aliye hai, kafiri amekufa hata kama bado anatembea. Amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Inna lillahi ibadan yuhyi bihim albilad, Allah ana waja ambao ndio sababu ya miji kuwa hai. Wa hum ashabu sunna, na hao waja ni waja gani? Wana sunna, wanaitekeleza sunna na wanaifundisha sunna, inakuwa ni sababu ya maisha kuendelea. Na hawa wakimalizika kiyama kinasimama. Wala tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi mansura la yadhurruhum man khadhalahum hatta ya'ti amru Allahi wa hum kadhalik. Mwisho kabla ya kupigwa parapanda au paragumu, Waislam na wanasunna kwa ujumla wote watafariki, alafu ndo litapulizwa lile, itokee hiyo fazaa ya watu kudondoka. Hapo itakuwa hakuna tena Muislamu. Baada ya kuwa zimepita fitna nyingi, mitihani mingi, ili kusimama sasa kiyama chenyewe, ili yumfakhu fi suri, watu wadondoke, alafu wafufuliwe tena. Ikifika hiyo hapatokuwa na Muislamu juu ya mgongo huu wa ardhi, kama qala alayhi salatu wassalam, la taqumu saa hatta la yuqal fil ardi Allah Allah. Hakitosimama kiyama mpaka utafika wakati juu ya ardhi hii Allah hatajwi, maana yake Muislamu hayupo. Utakuja upepo mwepesi, kila Muislamu atakayeuvuta upepo huo itakuwa ni sababu ya kufariki. Alafu ndo watakuja kufariki kwa tabu wale waliobaki baada ya hapo kwa kupigwa lile paragumu. Kwa hiyo ashahid, kupatikana Waislamu wana sunna wanaolingania katika sunna ndio sababu ya uhai wa miji. Wama asdaqa قول الإمام الشافعي ووصفه رحمه الله تعالى لأهل السنة وهو يقول، na imesema kweli kauli ya Imamu Shafi'i alipokuwa anawasifia wana sunna pale aliposema, idha raaitu rajulan min ashabi alhadith, ninapomuona mtu katika wana sunna madhubuti wale, sio wa kupaka, sio wana sunna wa kupaka hawa, juu sunna ndani bid'a. Fakaanni raaitu rajulan min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nahisi kama vile nimemuona mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yani ninapomuona mwana sunna ananikumbusha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sijui kama wana sunna hawa wapo zama hizi, na kama wapo watakuwa wachache. Allah tujalie miongoni mwao.
Hivi ushawahi kumuona mtu ukamkumbuka sahaba? Eh? Inawezekana mara nyingine watu wanafanya kitu, hii bana, hiki ulichofanya hiki wanaweza maswahaba tu, eh? Na wengine kabisa wanaitwa maswahaba hawa. Mara nyingine watu wanasema hizi kauli kwa kejeli, lakini mara nyingine pia zinakuwa zina uhalisia, kwa maana labda haya yanayofanywa kwa ugumu wa kufanywa zama hizi, na wewe ukaweza kulifanya hili, basi inaonekana kama vile uliweza kuyafanya yale ambayo waliweza kuyafanya maswahaba katika kipindi kigumu chao. Kwa hiyo shahid al-Imam Shafi anasema ninapomuona mwana sunna ni kama vile nimemuona sahaba. ووضع الإمام مالك رحمه الله قاعدة عظيمة مهمة نلخص جميع ما ذكرناه أو تلخص جميع ما ذكرناه من أقوال الأئمة، وهي قوله. Na al-Imam Malik ameweka msingi adhim muhim ambao unakusanya haya yote yaliyotangulia katika kauli za wanachuoni. Msingi huo unasemaje? Lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwalaha, mwisho wa umma huu hauwezi ukatengemaa ukawa mzuri isipokuwa kwa yale ambayo yalifanya mwanzo wa umma huu uwe mzuri. Kwa hiyo umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mwanzo wake ulikuwa mzuri kwa sababu gani? Ya kufuata sunna, kushikamana na dini. Kwa hiyo hata sisi wa mwisho ili tuwe wazuri lazima tushikamane na yale yale yaliyoyafanya masahaba kuwa wazuri baada ya kushikamana nayo. Fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu alyawma dina, lolote ambalo kipindi kile lilikuwa si dini leo haliwezi likawa ni dini abadan. Qala hadhihi hiya aqwalu ba'd a'immati salafi salih min ahli sunnati wal jamaa, hizi ndio kauli za baadhi ya wanachuoni wa salafi salih wema waliotangulia ahli sunna wal jamaa, wa hum ansahu al khalq wa abarruhum bi ummatihim, na hawa wema waliotangulia tuliotaja kauli zao ndio watu ambao wanatoa nasaha za upendo kwa waja wa Allah, na ni watu wanaopenda kufanya wema katika umma. Wa a'lamuhum bima fihi salahuhum wa hidayatuhum, na ndio wanaojua zaidi yale mambo ambayo yanawafaa umma wa Mtume Muhammad na itakuwa ni sababu ya uongofu wao. Yusun bil'itisami bikitabillahi ta'ala, wanahusia kushikamana na kitabu cha Allah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo wanahusia kushikamana na sunna za mtumewe alayhi salatu wassalam. Wayuhadhiruna ummatahum min muhdathati al-umuri wal bid'a, na hawa wanachuoni wanautahadharisha umma kutokana na mambo yaliyozushwa na mambo ya bid'a, wa turuq ahli al-ahwa'i wad-dalal, na wanautahadharisha umma na njia za wale wanaofuata matamanio na waliopotea. Wayukhbiruna kama allamahum an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini wanaokhabarisha umma kama alivyowafundisha mtume, bi anna tariqa al-khalas wa sabila an-najah wa sabila an-najati wal-falah wat-tawfiq wal-fawzi fi ad-dunya wal-akhirah, kwamba njia ya kusalimika ya kufaulu katika dunia na akhira huwa at-tamassuk wal-i'tisam bi sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kushikamana na sunna za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa hadihi alkarim, na mwongozo wake uliokuwa mwema, fi kulli saghiratin wa kabira, katika kila jambo liwe dogo ama liwe kubwa. Kwa hiyo hizi ni kauli za wanachuoni a'immatu salaf ahli sunna wal jamaa katika kuhimiza kushikamana na sunna na kutahadharisha umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutokana na bid'a. Na kama alivyoeleza aliyenukuu kauli hizi kwamba hizi kauli ni baadhi ya kauli kati ya kauli nyingi za wanachuoni zilizonukuliwa kutoka kwao wakihimiza kufuata sunna na kutahadharisha na bid'a. Leo tukomee hapa tukiwa tumemaliza faslu hii. Katika majlisi ijayo tukiwa tunaelekea kwenye ukomo ni shurut wa dawabitu ad-da'wati ila aqidati salafi salih ahli sunna wal jamaa, masharti na vigezo vya kulingania kwenye aqida ya wema waliotangulia ahli sunna wal jamaa. Kwa hiyo hata yule ambaye analingania kwenye aqidati salaf anatakiwa awe amekamilisha masharti na awe na vigezo fulani. Ni vipi hivyo? Insha Allah taala fi almajlis alqadim. Sheikh ametaja vigezo Vitatu takriban, vile ambavyo ni vya muhimu zaidi, lakini hayo ni katika majlisi ijayo biidhnillahi taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.